Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya shutuma ambazo ziliweza kutolewa na Masha Love kwamba Queen Darleen bwana alienda kwa Queen Darleen alienda kwa mganga.
Yep. Sawa.
Walienda na Masha Love. Masha Love anasema tulienda naye.
Sio kwamba aliambiwa kwamba nimeenda kwa mganga, walienda wote. Huenda pia Masha Love ndo alishauri kwamba kuna mganga mmoja hatari sana.
Tulienda naye.
Hilo swala dogo sana, usikuchezee. Twende.
Kweli.
Au unakuta
Utakao rafiki yako ambaye unamchukua kwenda inabidi umwamini.
Kwa maana labda alimuuliza vipi shoga yangu, unataka hivi na hivi na hivi, sema subiri nikutafutie. Nyinyi wasanii mko busy sana na mambo yenu. Subiri mimi nikuelekeze sasa mganga. Yeye ndo akamuelekeza.
So Masha Love anasema alienda naye Queen Darleen, wakafika wakachinja paka mweusi ti. Na Queen Darleen ndo aliyemchinja ule paka long kwa long. Unaona? Ili mradi tu ZUCHU apotee.
Hatari sana.
Sasa ZUCHU bwana, baada ya kupatapata hiyo misha, kwa sababu ndo ilikuwa inazungumziwa sana na sisi tukaamua tukudokezee kabla hatujakusomea ujumbe wa ZUCHU ambao ameweza kuandika jana kupitia akaunti yake ya Instagram, au sio?
Yep. Sawa. Okay.
Kama wewe hujasikia kisa chote, basi kwenye content ambayo imepita hapo tumeelezea kila kitu ambacho kiliweza kufanyika mpaka Masha Love bwana akaja akasema kwamba Queen Darleen alienda kwa mganga ili ZUCHU apotee kimziki.
Kimziki.
Sasa ZUCHU bwana yeye amekuja na kuandika huu ujumbe. Kwanza amposti picha yake safi tu hapo, na akaja akaandika kwamba moja kati ya funzo kubwa ambalo nimejifunza katika safari yangu hii, anasema ni kwamba kadri unavyozidi kuwa mkubwa, basi watu bandia wanazidi kukuzunguka.
Kadri unavyozidi.
Unavyozidi kuwa maarufu, unavyozidi kuwa mkubwa, watu bandia katika maisha yako wanazidi kuongezeka, pia wanazidi kukuzunguka.
Sawa. Sawa. Kwa maana watu wanajifanya kama vile wanakuja kwako kwa sababu ya jina lako, kumbe ni watu fake.
Watu fake.
Kwa maana yake unajiona ni washikaji, kumbe sio washikaji.
Kumbe watu fake.
Watu fake, mwisho wa siku wanakuja kutafuta, hata wanatafuta taarifa zako za ndani zaidi. Hivi babu yako anaitwa nani? Babu yangu anaitwa nani? Bibi yako alisemaga nani? Kumbe wanasema ni washikaji, kumbe ni sio washikaji. Mwisho wa siku
Hivi watu akitaka kukuroga ndo lazima kuulizia majina.
wanaanza kutafuta kwanza majina ndani kule, bibi yake na shangazi yako, si yani yale majina yote, si nani nani, nasema haya. Kwa maana yake wanajifanya ni marafiki, kumbe watu fake.
Watu fake. Anasema kwamba jinsi ambavyo unazidi kuwa mkubwa basi watu fake wanazidi kukuzunguka. Anasema siku zote umaarufu una gharama yake bwana, na gharama kubwa ni kupoteza watu.
Okay.
Umaarufu na gharama yake, na gharama yake kubwa ni kupoteza watu.
Sawa. Ni kupoteza watu.
Anasema watu unaweza kudhani kwamba watu unaoweza kudhani kwamba unawajua na kuwaamini, kumbe hao hao ndo wanabadilika na kuwa maadui zako na kuwa watu wabaya katika muda usiojulikana.
Da. Kwa maana yake anamaanisha kwamba umaarufu gharama yake ni kupoteza watu. Maana yake ni unajikuta unaweza kupoteza marafiki ambao
Marafiki, kwamba mtu ambaye ulikuwa unamjua, unajifanya unamjua, unamwamini, ndo huyo anakuja kubadilika kuwa adui yako.
anakuja kuwa adui yako.
So unaamua kumkata, poteza.
Kwa bora uwe hata kivyako vyako. Unajikuta msanii, mbona huyu mshikaji, huyu msanii anaga hata washikaji, mbona kumbe ameepusha mambo mengi.
Kumbe umeepusha mengi. Watu wengi umeona kumbe ni wasaliti.
Ya, kumbe hata mbona hasa washikaji shikaji, mwisho wa siku tunajuana sana, mwisho wa siku ndo tunakuja kulogana sasa.
So akamalizia kwa kusema kwamba lakini yote na yote hayo ndo yanaitwa maisha halisi.
Okay. Hayo ndo maisha halisi ya umaarufu.
Hayo ndo maisha halisi ya umaarufu.
Sawa sawa.
Kwamba umaarufu una gharama yake, na gharama yake ni kupoteza watu. Kwamba kama wewe ulianza mziki ukiwa na watu wengi ambao wanakuzunguka, basi kadri siku zinavyozidi kwenda utaanza kugundua kwamba aha, huyo ni mbaya, sio sahihi kwangu, kumbe
Tuzidi kuwapunguza. Kumbe sio sahihi kwangu. Kwa anachotuaminisha nanili ZUCHU ni kwamba anaweza kama ameshampunguza Queen Darleen kwenye orodha ya watu ambao ni watu wake.
mimi sitaki kusema, lakini ameandika huu ujumbe wake. Sasa ukisema utafasiri kutokana na tukio ambalo lipo,
Yeah, ameshampunguza.
anaweza akawa hajampunguza, lakini yupo mbioni kumpunguza, lakini ameshajua kwamba huyu kumbe ni mtu feki.
Ila ule ushikaji umepungua. Kama alikuwa anamwamini kwa asilimia 99, zimebaki hata 70. Anasema hapana.
Kwamba hii skendo kweli ni ya kweli.
Ni
So wenda yuko anitafutia utafiti
akishapata ukweli ndani yake.
kwamba kweli Queen Darleen alitaka kuniloga, Queen Darleen alitaka kuniua, Queen Darleen anataka kunipoteza kwenye muziki.
Okay. Lengo lake ni nini?
Lengo lake ni nini? So huenda anafanya utafiti alafu baadaye atakuja aseme
Kwa maana yake inabidi anaanza kutafuta Masha, njoo, nataka unieleze kwa kina kama ni kweli kitu hiki. Kama atakuja gundue, kuna 1 2 3 4 5 6 7, na wewe kwa nini ulikubali kwenda? Kwa nini? Kwa maana yake msingekosana, usingetoa haya mambo. Kwa hiyo na wewe ni wale wale. Kwa hiyo na wewe ulikuwa umefurahi na mimi niangamie. Kwa hiyo anza na wote mpaka kina Masha.
Kwa sababu ujumbe wake unajieleza kwamba unapokuwa mdogo watu wanafiki nafiki wanakuwa si wengi.
Sio wengi.
Lakini unavyozidi kuwa mkubwa basi unazidi kugundua, aha, kumbe bwana watu maadui zangu wanazidi kuongezeka kwa kasi.
Sana.
Hata wale ambao nilikuwa nawaamini, anasema wale watu ambao ulikuwa unajifanya unawafahamu na kuwa trust, ndo hao hao wanabadilika na kuwa maadui wako katika muda usiofahamika.
Unawafahamu. Yep. Kabisa. Kwa maana yake inakuwa ni sana ujumbe wa Romy Jons jana alioandika kwenda kwa Diamond kwamba unapopata mafanikio zaidi ndio na matatizo yanazidi kuongezeka. Kwa unapozidi sana ZUCHU, unapozidi kuwa maarufu zaidi na maadui wanaongezeka. Kwa ndio hivyo kwenye maisha. Hiyo ndio maana halisi ya maisha.
Kweli. Hapa naona hapa Romy Jons amekuja na kusema kwamba picha za kina Summer Walker. Huyu hapa ZUCHU akaja akasema you know. Huyu hapa akaja akasema kwamba ndo nani tena jamani? Ile na sound good bwana. Huyu hapa anasema mimi nakupendaga sana ZUCHU. Umewasa kwamba soma caption kwanza uelewe. Kwa sababu kwamba Jux si mwanetu yule. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba my sister upo salama lakini waendeleaje huko? So huyu hapa labda anafahamiana na ZUCHU.
Okay.
So anasema my sister upo salama lakini unaendeleaje huko?
Unaendeleaje huko?
Anasema kwamba Romy Jons yeye watu kwamba watu kuwadanganya wenzao. Ana maana gani watu kuwadanganya wenzao?
Sijaelewa.
Kwa sababu kwamba wachache kwamba waache kwanza wapumue, watakufa na pressure kila muda, kwamba kila muda wakiamka lazima pressure wapate. Anasema Utopolo FC na bado watakufa mwaka huu.
Wanani tena hao? Hao wanaomchukia ZUCHU.
We don't know. Wanaomchukia labda ZUCHU.
Okay.
Huyu anasema kwamba ZUCHU eti tunasikia umeshaanza kurogwa na dada yetu kipenzi.
Jamani, pamoto hapo. Queen Darleen na wakati mgumu sana sasa hivi. Katika wanawake ambao wana wakati mgumu naye pia yumo.
Huyu hapa anasema kwamba baby ZUCHU, nimekumisi sana. Achia dude lingine, nimehamia kwenye ghetto jipya, sitaki kutumia Twitter yangu mpya mpaka nisikie ngoma yako mpya. I love you.
Shabiki sasa huyo.
Kwamba hataki kutumia Twitter yake mpya mpaka asikie ngoma mpya ya ZUCHU.
Mpya, ngoma mpya ya ZUCHU. Kwa maana yake zimetunzwa. ZUCHU kachia ngoma zinaanza kutumika. Safi sana.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.